2 700. Aya, cheza kama wewe. Bwana amekutendea, chomoa hiyo file, chomoa hiyo file tusikie ushuhuda. Radio Maisha, hello.
Halo, Radio Maisha.
Habari ya asubuhi.
Mzuri sana nashukuru.
Naam. Nani mwenzangu?
Unaongea na Jackson. Mimi kuna tu ushuhuda mdogo ambao nataka kumshukuru Mungu maana niliweza kumuona, niliweza kuona mkono wa Bwana katika maisha yangu siku moja.
Ah, okay.
Wakati mmoja 2012 nilikuwa sina kazi, kawa natafuta kazi sana sana sana. Sasa brother mmoja siku moja akaniambia kuna mahali amesikia kuna kazi watu wanaenda kupata kazi siku hiyo. Tukatoka naye asubuhi mapema, juu alikuwa anaenda pande ingine, yeye kwa pande ya Mombasa Road. Kufika yeye akanidrop hapo kwa gate. Akasema tungoje, yeye akaenda mahali alikuwa anaenda. Hasa tukiwa mahala pale, mimi nilifika mapema, watu wakaanza kufika kitu saa 2 hapo. Sasa katika ile harakati wale watu kumbe ilikuwa ni kazi ya kufanyiwa interview. Na wana mandugu na dada wanafika pale na faili zao kwa mabahasha wamebeba. Ndugu amevalia saa mzuri, ukiangalia kama ni suti amepiga pasi. Na mimi upande wangu, sababu sikuwa nimejua, mimi nimetoka tu na kajinsi kangu namna hiyo, t-shirt namna hiyo, nimefika mahala pale. Sasa yule ambaye alikuja kuchukua hizo CV kupeleka huko juu, aliponifikia mimi sina CV, kuna chochote ambacho nimetembea na ID peke yake.
We.
Sasa katika hiyo harakati ya mandugu na dada, unaona mpaka watu wanatingiza kichwa, wanaulizana, this guy is he serious? Kweli uko serious na maisha? Yaani unakuja interview without anything. Aha, mimi kidogo nikaona ni kama moyo umevunjika, lakini nikajipa tu imani, nikasema wacha nisiende, nione huyu mwenye atachukuliwa anakaa namna gani, amevalia namna gani, ndiposa siku nyingine na mimi nikaenda interview, kama ni kuvaa nivae namna hiyo. Sasa akatuambia you can hang around kidogo, kufikia saa 4 mtaitwa ndani mfanyiwe interview. Na ulikuwa wakati wa mvua namna hii, tulikuwa mahali pale manyunyu, mvua ikaanza, tumejikinga hapo nje kidogo. Sasa mimi katika hiyo harakati nikaona kuna box kadhaa zilikuwa hapo nje. Kitu kaniambia hizo box si mvua inaweza, maji inaweza haribu, kumbe kunaweza kuwa na kitu ndani. Mimi nikakimbia nikasongasha hizo mabox karibu na ukuta, nikarudi. Tena nikaona kama mvua inazidi tena inaweza fikia, nikakimbia tena nikaenda nikazisongesha mzuri, nikarudi. Kumaliza kufika saa 4 namna hii, tukaitwa ndani. Yule ambaye boss mwenye alikuwa anafanyisha interview akakuja pale akasema kwa sababu ya baridi na mmepigwa na mvua, kuna hapa angalau kikombe cha chai, kulikuwa na biscuit pale, mnaweza kunywa kidogo angalau mpate joto. Sasa nikaona mandugu kila mmoja anasema tu, boss you are okay, thank you. Wakarudi nyuma, kwa sababu mimi sikuwa natumaini, nimejua sijapeana CV whatever. Mimi nikasema mimi kwa sababu ya baridi, wacha nitandike hii chai na hizi biscuit angalau zinisaidie nikirudi kwangu, hata kama sitakuwa na lunch, angalau inaweza nisaidia kwa siku. Mimi nikachapa hiyo chai kombe zangu karibu sita hapo. Hizo biscuit nilikuwa nakamata vile unaonanga kideri mtu akirusha bila kutumia kijiko mkono.
Yes, hivyo hivyo.
Nilikuwa nakamata hizo vitu narusha kwa mdomo mimi nakunywa. Tulipomaliza akakuja akatuambia okay, sasa mnaweza kaa chini tu, tunahitaji tu mtu mmoja ambaye anaweza kutusaidia katika mahali fulani. Na tumeweza kupitia CV zenu, tumeona mmeandika CV mzuri. Mmesema vile mnaweza fanya kazi bila kufuatwa na boss whatever, CV nimependezwa nazo. Lakini akasema ngoja, hasa kuna kitu kimoja ambacho nataka tuangalie hapa. Kulikuwa na screen pale, akafungua akasema, nimefurahisha sana CV zenu vile mmesema mnaweza mkafanya kazi bila kuangaliwa na supervisor. Lakini hebu tazameni huyu ndugu, mnaweza mfahamu pale kwa screen pale. Akasema oh, wakaangaliana, akasema yeye ni kama ni huyu ndugu. Huyu ndugu haja
Ah, bwana.
No, haiwezi kuishia hapa hiyo testimony bwana. Come on. Na. Eka airtime tupigie, maliza testimony yako my brother. Ah, we vipi wewe? Nikupe dakika ngapi bwana? Hiyo testimony sikutaka iende tu hivyo jameni. No. Ah. Hakuna kitu unaweza fanya bwana, uongeze airtime upige simu bwana, tumalize hii testimony bwana. Ah, no. But so far, wewe kama umefuata hiyo testimony vizuri, unajua pali inaenda. Huyu jamaa alipata hiyo job. Tukipata time atatumalizia.